Hey, hello, welcome again. State Podcast ndio tuko and there is a guy, Ifa, acha tuanze na story kwanza. There is a guy I was being told his story. Huyu jamaa alijitia kitanzi, unajua kujinyonga ama kujiua. Life is an amazing thing and hakuna mtu anaweza penda ku no one loves dying. Do you love dying?
Oh no.
Like kuna mtu anakuwa na lanta ya kufa?
No.
No one has that. Everyone wants to live, everyone wants to blow a thousand candles. When unawishingi akina nani? Au beshte yako, hebu tag moja wao.
Eh, ni nyinyi tu.
Ni inaambianga like live to blow a thousand candles. You know, everyone wishes to do that. But when life gets someone to a corner, to an extent that someone anafikiria kujiua, it is not an easy thing. My name is Ken and she is Ifa. We are doing this together. And our discussion today is depression, the causes of depression, how has it affected us na inaweza toka aje ama tunaweza solve hii issue aje. Maybe we'll have something little to share. You can also bring your comments down there and tell us something about this. It's a very, very big issue amongst us. Watu jiua jua. Why do people kill themselves, by the way?
Maybe pressure from parents, Relationships.
Pressure from parents. Hiyo ni kwanza niongeanza nayo relationships. Watu unapata mtu wako acha tu niache, unajua kenye mtu wako alifanya, lakini watu hujinyonga hiyo jua hiyo.
Financial and unstable.
Another big thing, financial instability, like wewe unanga chako, it is a bit stressful.
Yeah. Academic pressure.
Hey, nakwambia wewe unaonanga kijana anaenda anapata wewe unafika hapa na D, shida yako inakwanga nini? Nilikutoanga wapi by the way? That is your parent telling you. Kwanza sasa ina KCSE bado hewa, like the mood is still there, yeah?
Yeah.
Results ziko bado ziko fresh. Kuna wenye walikataliwa juu results zilitoka mbaya. And these things manzi inaua watu. Academic stress.
Yeah.
Ile thing unafikiria what brings all these things? Pia unemployment ni issue ingine. Ulimaliza campus. Nakwambia unamaliza campus, acha nikupigie hii story sasa hivi. I don't know about your expectation, but when you go to campus unamaliza kwanza unaambiwa like your course is very marketable. Nakwambia acha utoke nje. Unatafutanga hiyo market party. So let's start it off. Depression. Ushaikuwa depressed?
Eh,
Ah, I don't want cause the depression.
Nishaikaa bila chakula sana. So
Hivyo pia na food. Kila kitu inakuanga about food. So you're depressed.
leave me alone.
You're depressed because of food.
I'm joking.
Oh, okay, now that was, okay, now let's get serious. Why did you get depressed? What happened?
Academic pressure, peer pressure from friends. Like you wanna be like them, and then you're just not ready to face some other things. And then you don't have that person to go and open up.
So unanga mtu anakudirect pia.
Yeah, so you just have to suffer all alone.
You explore alone, you meet new things, you are your own pathfinder.
Yeah.
You don't know what to expect, but then you have to go. I was told that one funny thing about life is this, that whether you like it or not, the show have to go on.
Yeah.
Wambe kama unataka na makaa utaki, show lazima iendelee mazi. Hakuna kustop, hakuna kupause, hakuna kufanya nini, kumute, nothing, it has to go on that way. What was happening in your academic life?
Expectations. Family expectations. So wana expect upate a certain grade na wewe bado hujai hadi pata hiyo grade. So you are really struggling. And then the fact that you can't tell them ati mi siwezi, it's eating you.
Because your dad wanted you to be a doctor. And you have to work with that threshold.
Yeah.
Oh my God. Like right now we are in the KCSE result atmosphere. The mood is still there. And then kuna wenye, hey, you know what happens? Watu jinyonga time ya kutoa results. Watu jiua. People do things. Alafu kuna wenye pia some of us also have very amazing parents. Personally, by the way, my story is that when results zilitoka nikiwa nilimaliza form 4, ilikuwa ile enzi ya Matiang'i. Alitumiwa and then so what you expected is not what you get. And then inafika like unatumanga message na unashangaa, oh, ni mimi kweli. Juu hata sijaipata hii kitu nikiwa shule. And then
But I kind of think wase wa 2023 they are very lucky. Sasa unajua sahii like hizo grades zitakuja kama at eight subject.
Zinakuja five subjects, so they're choosing zile best mwenye umepita. So kama wewe unakulanga nje kem, at least hapo hivyo umeponea. At least hiyo itapunguza depression kidogo ya.
Oh, so kuna venye wameponea. But bado kuna wenye wanauma. Okay, I don't want to talk about personal things. But anyway, you know how these things happen. But then if you have those who can welcome who you are, it's called acceptance. I read it somewhere as well. I love reading these psychological articles. It says that the two most painful feelings in human brain is withdrawal and rejection.
Yeah, it's true.
Ukiwa rejected, alafu ile time kuna mtu mwenye amekuwa embraced, umepata hiyo D, umekataliwa. Kuna mtu amepata E, he's being hugged at least umemaliza ukiwa poa.
So unapata D plus na unabaiwa iPhone. Mi nikipata D nanyimwa hadi chakula.
Oh my God.
You see?
And it's life, unapo kila mtu ako na njia zake.
Yeah.
That is academic life. What else? We talked also about relationship. Heartbreak.
Heartbreak.
Uh-huh. And umeisema ni kama kuna experience.
Eh.
Ni kama kuna experience.
Hii ni kitu common, si ati mambo na experience ama ni nini.
Yep.
Especially unaheartbreakiwa na mse umezoea and then uko na expect.
You didn't expect it.
Yeah, the more you put your expectation, the more you get disappointed.
Oh my God.
Yeah. So wewe uko hapo hivyo, especially upate the guy ako na best friend yako. My friend, depression mode.
Wow. Wanasemanga, "I didn't die because of how the spear pierced my heart. I died when I turned and looked at who threw the spear." Hey, unapatanga ni ule your best friend
Kiti cha kwanza. Ndugu atoka nitoke.
Kumbe ndio kipenzi kishirikishi. Unasikia ni kama kwanza hiyo time unasikia ni kama ucheke, you feel like your heart is jumping out of well, I don't know the experience, but then ushaikuwa na simu, sijui kama ishaikuwa penia. You trust someone so much, as you're saying, and then you get into their phone and you find some weird chats. Alafu as you continue reading the chats, kuna when una sweat and you feel so light and unashangaa like, what's happening? This is from experience, man.
Mtu wangu ulipigwa character development.
Ha ha, mi naye sijapitia mabaya hivyo sana. It was just some little misunderstanding. Yeah, it was just some, but then that little misunderstanding, I tell you, my friend, if it were true, then mimi, hey. Hadi nilikuwa na phone. Do I have a phone? Yes. Una mimi simu ikiwa hivi hadi hata uscroll, unaweka huko hadi unapanguza mkono unarudi.
Unaanza kutetemeka, unashangaa nini? Una sweat, my friend, una sweat hadi meno. It isn't easy.
Alafu sasa ipate ni huyu mtu ulikuwa naye alikuwa sha move on. Unaambia like, sasa hizi nini unanifanyia? Anakuambia, "Ah, wewe pia ishia bana." Like ni kama alikuwa sha move on.
It's all gone.
Yeah.
It's all gone. Sijui mbona.
Nakwambia kwanza nakuja nakwambia unalia nini? Ai, wewe hebu ishia kwanza, hata hakuna kenye unanisaidianga nayo. I've watched loyalty test. Ushaona loyalty test? Tell
If you see that guy, run, my friend, run.
Kwanza watu wanasemanga na psych ati, "Hey, si tuko hapa tunapendana sana, si ndio babe?"
Tunapendana.
Alafu nasikia a few moments later.
It went wrong.
Vitu zinapasuka. Jamaa kina sweat kwa kamera and you're just like, "Oh my God." And then now to make it worse, it's better ukipata huyu mtu kwa kitu kama, and then they're apologetic, like, "I'm sorry, it just happened once. It won't happen." Like at least they're assuring.
Unajua kuna watu wako so arrogant.
Yeah, very arrogant.
Wamekukosea and then vile wanaongea uko like eh.
Oh, ndio kiburi kwa huku bana.
So and then sasa unajua wamekukosea and then alafu kitu mbaya ni wako tuko in public. Wamekukosea, they're talking bad ni nini, and then so unajua you have to nini to pretend you're good. You can't show people ati, "Ah, I'm weak." Ati wewe unaanza kulia mbele, especially ukiwa wewe ni mwanaume unalia mbele ya watu, my friend.
Alafu pengine kwanza wengine wanaingilianga big point zingine. Let me tell you, when you hit a man where he's weak, actually ina hitting type ingine. Like just imagine someone telling you on camera, alafu unaenda next thing unapata like you imefika 500,000 views. Hata game yako iko down, hakuna kitu inajua.
Jamani. Alafu ukiangalia comments, you die, and then you know Kenyans never disappoint.
In fact, what will be depressing most is not even the fact that it happened. The fact that it happened and people know about it. That is number. But we are human beings. Watu wanasemanga ati mimi sijali kenye watu wanasema, but in real sense.
And the fact that you can change it.
Yeah.
Yeah.
By the way, do you think kuna mtu ajali kenye watu husema? Ati mimi sijali kenye watu wanasema?
Kuna, but kuna point inategemea.
Hakuna. That's an illusion.
Kuna watu I don't care, they just live their own life.
Let me tell you, if the truth is one.
It doesn't matter.
They care, they only ignore. They just ignore. You can't. Huwezi kati huo ujali. Unaweza kuwa unajali but just ignore the feelings. A normal human being, even from how you dress, why do you dress the way you dress? It's for people to see. After all, like, why do you then do that? Why do you make your hair? Why do you look nice? It's for the people.
So mimi huona like hizi vitu. So the fact that inafanyika hapo online and then unaenda pale comment section of 2 days after ishafanyika. Watu uliachwa, public pia kucheka pale anakwambia, "Hey, na jamaa kimelia."
Usha trend.
Usha trend. Hadi sasa inakuwa ni kama fun spot.
Alafu kitu ingine ina causingi depression. You have your circle and then hawa wasee hushinda kama wamekuroast and then the fact that huwezi waambia, so unacheka. Oh, unafikiria, ah, you're okay with it.
So you pretend like
Yeah, but deep down huyuko sawa. They are body shaming you ama yani they underestimating you. Sasa like
Wanakupiga steam vibaya sana. At the end of the day, You actually
you don't fit in. Sasa unaenda tu kulilia kwa choo.
Oh my God. And you're just there because you want to fit in. It's called social stratification. You just want to fix in some stratum in the social domain, kitu kama hiyo. But then au wenye hapo penye unajiingizanga. Kuna huyu jamaa ananibambanga sana by the way. Unajua Austin Muigai ana acting hivi vitu online. Huyu jamaa wa kulia. Huyu jamaa anakuanga kidogo kidogo alafu anaanza kulia. That guy, like, he portrays ule character mwenyewe akona watu wenye hawamuelewangi. Anajaribu kufit mahali lakini watu ni kama too arrogant, ni kama hawamuelewi. He's always crying and all that. But he tries as much as he can to fit in. Kuna watu we watch these things for fun, but then hatuonangi some of these things. Manze, tafuta circle yako, watu wanaku accept. Where if you're a man, get, even if it's a girlfriend, get someone whom when you're with them, you don't have to prove that you're a man because you're always a man. Whoever you are, you're a man to them. That is about relationship, heartbreak. Inakupiga. Ushalia kwa pillow?
Ah, no.
Ushalia, okay, umelia kwa bafu.
Haijafika hapo. Hakuna.
Unajua kila mtu anapigwa heartbreak, lakini kila mtu anatafuta place pake pa kulia. Where do you cry?
I've not cried yet.
Ah, wanaume mnafanya nini?
I'm strong. I'm strong.
Mnafanya nini? Men, I'll post her number hapo kwa nini? Huyu jamaa anafaa kulia. Like, how do you mature up without crying?
No, I deserve to be happy.
You deserve to be happy.
Yeah.
Okay, let's wait and see.
What do you mean? You just want to see me cry.
Okay, I don't want to see you cry, but I'm just preparing. I'm just preparing you.
Hamunipati. Hamunipati.
Let me tell you, if I was here, sema mnipati. Hiyo siku utasema like hamnipati.
Hamunipati.
You'll build a very, very, it's called the Great Wall of China. Una build up like hakuna mtu anaingia. No one gets into your heart. Alafu kuna huko kajama kamoja, hata si wengi, kamoja tu hivi. Atapea alafu aingie kwa roho. Atakutesa.
At the moment nimejua that's your aim, eh? Hiyo ndio kitu nataka. I leave.
If acha nikwambie. But usiaiona mtu analia juu ya mapenzi.
I will go. Ukianza unaanza tu kubia, I will leave. I can't sit ati ningoje uni heartbreak.
Hey, wewe hujui shetani akishika roho ya mtu. Wewe unadhani hao wenye wanakaanga hapo wana nini ni wajinga?
Eh, mtu wangu, kama ulipigwa character, it's not me.
It's fine. Mimi sikatangi, by the way. Sikatangi. Let me tell you a story. Let me give you a little story. I don't want to mention names on the camera. I had a friend. Alikuwa anatuambia tukiwa shule like, "Hey mazee, God is there for you. Never drink poison because of a lady. You can pray on your knees and you know all these things and God will always comfort you."
Kidogo kidogo.
After form 4, this guy was hospitalized. Amekunywa nini hizi sumu juu ya dem. Alikuwa amenyang'anywa dem. Alikuwa anambuy hadi phone.
So unapeana hiyo story ukijaribu kumaanisha nini?
I'm just trying to say that never say never. Usiai dharau, usiai tusi, usiaongelea vibaya kitu mtu amefanya ya mapenzi. But they never do that. Ati mbona mtu amelia ama mtu amefanya ati sasa ukiona anasema ati ai mimi siwezi. Mimi. Eh, cheza na shida. Mimi nakuona.
It is what it is.
Mwachane na nawaambianga.
Kama Mungu alisema sitalia, I won't cry.
Naambianga mwachane na hizo. You have to know the boundaries. You have to know the boundaries between having faith and trying God. Don't the boundaries.
Kila mtu na life yake. Ukiamua kukaa kama mimi, it's okay.
Ni sawa. One thing I love about life, whether you agree or not agree, when it gets to the right time, life will teach you. Na kwanza lessons za life hazibouncing. Inaanza exactly the time it should start and hadi ufanye exam na ni by force, ujue answer ujue, usijue answer, inakuja.
Itamakiwa na utapewa results.
Na results itarudi. Na ni lazima but they never say never. On a lighter note.
It's okay.
Unaweza kupata siku moja una simp mahali ati aki sawa unanifanyia.
It's okay.
Unaona venye nimekupenda hivi na una what are you doing by the way? Nimekupatia last chance. Ati sawa basi. Kwanza nakutupia hiyo sawa basi. Wewe pia siuelewange. Aki unakuanga rude but ni sawa tu.
Eh, mtu wangu. But not for me.
That is relationship anyway. It causes depression. But what is the way out?
Kuna solution.
Okay, before we go to the solution, kuna ingine pia inaitwa unemployment.
Yeah.
Bana, by the way, maboy, acha niwaambie hii before Eva aongee. Usai compete na dem kwa story ya success. Utakufa na pressure. Utafika hapo 24 na kuna dem ako 22 na drive. Wewe hujui pale ametoa gari. Alafu pia ukutapata yule mtu tulisoma na yeye, hadi nilikuwa namshika daro. Sasa na drive, enda na pace yako. Huyo mtu, hiyo gari imebana mtu ako maybe 39. Wewe bado uko 23. Before you compare yourself to that lady, nawaambianga facts venye nyinyi hamuona.
You people always say that, oh, men are superior, sijui nini nini. And then the fact that tukisucceed mbele yenyu, mnaanza kusema ati, oh, sijui mdem nini.
Hakuna kusucceed mbele yetu. Hakuna, mimi nawaambia hakuna.
Hakuna. Kama yangu imekam, imekam.
Haijakam, ni mtu amekam, si success imekam.
Huyo mtu maybe ndo success yangu.
Nowadays mnaita wazee success.
That's my connector.
Hapana,
My destiny connector.
Ati destiny connector. Ati my destiny helper.
Hakuna.
Na ni bwana ya mtu. Ndio destiny helper. Wewe ishia na destiny yako huko.
Kuna machungu ndugu. Lakini let me tell you.
We, sasa iko na destiny helper. We pia mwenye atasumbua familia yako ako nursery sahi. Ako zile za head, shoulder, knees and toes.
It's okay kama hiyo ndio itamsaidia, kama hiyo itamsaidia, it's okay, go for it.
Yeah, sure.
Kama unajua hii kitu itanisaidia na itanitoa pale niko, go for it.
Kwanza by that time
Usikubali kena nini dreams zako.
by that time you'll be in your house and your husband will be a lecturer in some campus.
Usifuate advice ya huyu msee.
Alafu na kasekondia mwingine kadogo. Atakuwa anapatia last chance.
As long as I
Ati last chance. Ni sawa.
will be financially stable, you can waste that money. Hiyo ni extra money. You can waste on them.
I tell you, fear, fear women, fear girls. Mimi nawaambia ukweli. Si mnaona?
You can waste that money. Hiyo ni extra money.
Ah, nyinyi mnaonanga tu, si mna hata sijaleta mademu wengi hapa.
Hatutumii. Kama ni nyumba iko,
Ni Ifa tu na mnaona.
gari iko, mi bedheo ni stui. I'm telling my people the truth.
Acha ninyamaze aseme.
Kuna gari iko, nyumba iko, watoto wanasoma shule nzuri, chakula tunakula, kila kitu iko sawa. Hizo pesa ni za nini? Give those girls, eh? Hawa watu wako helpless. Give hand over.
We were having a discussion behind the camera with this same same girl. Nikamwambia, when a guy cheats on a lady, it's a whole different thing. When a lady cheats on a man, it's a different thing. She told me no. Now you can listen how what she's saying. Yeah, bora uko satisfied, she's fine. Whether you go and give some girl some money, uliza mwanaume kama ni sawa. Ah, ask any man if it's okay with them.
I have a question. Mbona wewe ucheat? Mbona wewe ucheat?
Okay, it wasn't about cheating. It wasn't about cheating.
Mbona wewe ucheat alafu mimi nikicheat kweti?
No, you are the one who allowed it. Si umesema hapa sahi.
Hey, it's okay.
Like wewe bora uko kwako, uko na vitu zako.
Acha nikwambie the main thing hapa hivi usipatikane.
Now, no, now stop.
Don't be caught.
Stop.
Don't be caught.
Ah, ah. Mm-mm. Hey, hey. Utashikwa. Nakwambia hakuna kitu inafichika.
If you want to be a player, just know how to play. Shaggy said it.
Let me ask you a question now. Are we now advising people how to play?
No, I'm just saying it.
Mi nawaambia kitu, siku mtasikia hii haki utakuwa pabaya.
It's a by the way.
Mnisikie. Ah, sasa kati nawaambia ati just play lakini don't be caught.
Chinifa.
Si tutakushika. Ah, tukikushika tutakuacha.
No, if you want to be a player, just know to play.
Okay, just play.
Kucheat mtu si.
Hata games refu za 90 minutes huisha. Hadi waongeze extra time. Hadi extra time pia inaishanga hadi tupate results. Zitakuja.
Anyways, it is what it is.
Even if we won't find you, you'll find yourself.
We are talking about depression, unemployment.
Now back to that. Okay. Unemployment.
Yeah.
Job. Nilikuwa naongelea about mademu kupata job and all that, but now let's now come back to the track. Ushaitafuta job? Ah.
Yeah.
Ushatamak.
Unakosa we mtu wangu. Chizi chizi.
Unafika kwa ofisi unasikia aki siku nitapata pesa, siku nitapata job. Nitapiga hiyo kazi vibaya sana. Alafu siku unapata job unasema ah, hii job siku itaisha. Siku itaisha nitapumzika. But then it's better uteseke ukiwa job than nakwambia kuamka asubuhi na kukaa kwa nyumba.
Kuna kitu unafanya.
Unalalanga tu hapo, ni kuchange tu position.
Umewatch series, una compete na DJ Afro kuwatch movie. It is.
Unatoka kwa kiti unaenda kwa kitanda, unatoka kwa kitanda unaenda hapo kwa mlango, unatoka kwa mlango unaenda
Balcony, ukienda mbali ni kwa duka kubuy maziwa.
Hey. Ni kuoga tu, kuoga tu, kuoga tu. I tell you it's a lot of stress, and we said something back then when you're hosting some of our guests, one of our guests, nikasema kwamba unemployment isn't so much depressing. What's depressing is how people treat you when you're unemployed.
Yeah.
Your time hauna job, watu hukutreat aje. That is now the big issue. Your parents come in. Tulikusomesha, unatusaidianga na nini?
Alafu upate saa we ni mkubwa, alafu saa mdogo wako ako na job na wewe hauna.
Oh my God.
Hey, it's gonna be tough.
Where did we go wrong with you? Where did we go wrong with you?
Hujapata nyota.
Nyota yangu imeenda wapi?
Ama wewe ni kijana mdogo mwenye utahafifu, tafadhali jameni. Alafu ikiwa pia hujaoa na amefanya harusi. Ha. Ulilaaniwa na nani? These things, these simple things.
I guess hapo hivyo unapatanga msee ameenda kwa bar kukunywa pombe, si ndio?
Actually, people go drink, at least just to escape this.
Stress, you know.
For some time bana,
Especially ukwe mamako ni Mwafrika.
We.
Anataka do. Hey, my friend.
Hatuna sukari hapa home na wewe unakaa hapo Nairobi, kazi tu ni kukunywa na wamama, hata hujakula.
Na kulala tu.
Ukimwambia mam niko vibaya, nitumie hata 200. Eh, nishakuwekea sasa, enda ulale nje na uvute sigara.
Ndio upelekea bibi wako mwenye akusaidiangi.
Eh, tafuta mabibi wako wenye wakusaidiangi, ukipata unawakumbuka.
Hey, my friend.
Enda ulale nje na hata ukufe. Eh, I tell you the truth, it's bad. And then when you go to the offices, unafukuzwa ni kama ushaipata secretary mwenye alipata ball, alafu hiyo ball yake ikamtoa kwa clients.
Alafu ni Mluya.
Unafikanga ni kama wewe ndio ni kama you are the thing that's standing between her and her child. Hey. Yani roho ni mbaya.
Machozi tu inakuanga hapa.
Anakuongelesha kwanza anafinyanga nini desktop na unaonyesha hello. Eh, sema. Ah,
Unataka kusaidiwa aje?
si uongee kwa nguvu. Jamaa umetembea ofisi 10 hujapata hata hujakula. Ongea kwa nguvu. Eh, kama hutaki kuongea hebu toka hapo, kuna watu hapo.
No, you're wasting my time.
Hata wenye unaanza kuongea hivi. Huwezi ongea Kiswahili, hiyo kizungu yako yote ungekuwa ushapata kazi. Oh my God.
Sawa.
Unatoka kwa hiyo ofisi unasema pale na sipati. I'm not getting. So job ni connection ama ni kufanya kazi kwa bidii?
Connection. Hiyo bidii iko ni sawa, lakini sasa utaifanyia wapi hiyo bidii kama hakuna connection na una job?
Kuna siku naamka unasikia kujituma lakini hujui ujitume wapi. Utajituma. Yeye ndiko na nguvu nasikia kujituma.
So I guess connection, after ni connection and then bidii. Juu utakuwa na bidii na hakuna bidii ya kutembea tu ama.
Si bidii kwanza. We. Unajua kuna mtu anatembea sana. Unajua ni January, kuna mtu ambaye anataka kutembea. Hey, but anyway, kuna wenye pia unaweza tembea na upate. Kuna kuanga na hopes. Maybe wewe ndio mwanzo wa connection ya watu wa kwenu. You are the first to get there. Wewe ndio utakuwa connection ya watu wengine wenye wanakujua. So mazee, aka uko employed, kama uko employed, pole pole itajipa hata kama ni lini.
Ipo siku.
Mi kwanza naongea na maboy, madem achana nao kwanza. Mazee, fellow men, mi naongelea boy child.
What do you mean?
Hii kitu itajipa, wewe utaongelea madem.
Why you so biased?
No, okay, usinipige, wewe utaongelea tu madem. You just talk to them. Ushawapatia strategies, umeshawaambia watafute nini?
We can do this, guys.
Enda photo shoot, weka picha Instagram. Si ndio umewaambia?
Mimi?
Ah, ni sawa. Mimi niongee na wanaume.
Okay.
Ah, man, mazee ni kutafu lakini tung'ang'ane. Piga job, anything that you get, do it. Hata kama ni 200 per day wewe kwa mfuko, kunywa hiyo mala na ugali, we lala. Piga sala, utatimiza ndoto. Itajipa siku moja bana. Itajipa. Ah, sawa, ongea na madem.
Na kama wewe ni dem, hiyo opportunity ikikam.
Yeah. I told you, niliwaambia.
Kama hiyo opportunity imekuja, usifikirie ati oh, no, hiyo ndo baraka yako.
Eh, sikia tu hivyo.
Unaongoja nini ingine? Go for it, girl.
Utapata bole mbaba zinazambu utakuwa na wrinkles kwa uso. Cheza tu hapo. Cheza tu hapo.
It's not about the children na nini nini. Mi sahii Sakaja akakuja hapa niambie ati oh, if anataka kukua ukuwe bibi wa 37. As long as nitapata hiyo jina ya Sakaja, I'll go for it.
And imagine you playing Sakaja.
I'll go for it.
Juu ukiwa 37 obviously you'll play him. That is the truth.
As long as mimi kwanza namzalia haraka haraka ndo tupate hiyo jina ya familia.
Alafu kwanza kuna mademu wengine wazuri. Kuna tulikuwa kwa ile past episode. Kuna mademu wengine wazuri. Wanapatanga hiyo, wanapata baba sasa kuna boy, but they have them. They love this guy but this guy is still struggling. Wanapatanga baba alafu anampatia do, anasupport kaka yake. Anapatia do. So unajua they are balancing the economy.
It can never be me. It can never be me.
So wewe unapata unasakanya peke yako.
Ni yangu na I invest on myself. I build myself.
Naambia selfishness at top notch. Here it is.
Hey. Sasa acha nikwambie, nyinyi wanaume mtakangi tuwasaidie.
Entrepreneurs.
Na the moment mtajua pale hiyo pesa imetoka utataka nikusaidie.
Kutusaidiana. Exactly, siwezi taka.
Sasa mbona nikusaidie? Sasa mimi nijijenge.
Eh, kwanza kujijenga utajenga lakini si kwangu. Enda tu jijenge kwako.
It's okay, it's okay.
Ah, si kwa maisha yangu.
It's okay.
Yeah, siwezi kukataza kujijenga lakini bora usijijenge kwangu. Tafuta kwako jijenge na huko mbali.
Uko na issues.
Sawa?
Anyway.
Mimi siwezi kukataza kujijenga lakini mbali na mimi.
Anyway.
Yeah, that is it. That is it. I can't By the I can't block your destiny, mama.
It's fine.
But listen, if you have to chase your destiny, usichase kwa maisha yangu. Era chase place ingine.
Umse angekuwa anakutambua, angekwambia, "Oh, do this and this." Ungekuelewa. Lakini saa yeye juu anajipenda ati atienda huko kwingine. Go for it, girl. Usistuke.
Go for it, yeah, go for it. Wewe enda tu, girl. Wewe enda, ishia, ishia. Toka, hata acha kuoji uende, utatuambia kenye itatokea huko.
It is what it is.
Tutakupata umekufa kwa lodging, utajua tu. Tutakuzika, tutamwaga mchanga mingi kwanza.
Lakini be smart. Be smart.
And be smart.
Yeah.
There's nothing like smart. Stop, stop. Hakuna kuwa smart hapo.
Be smart.
Being smart is stopping.
Achani na Ken.
Anyway,
This guy is misleading you.
back to depression.
Aye.
I know you know I'm telling the truth. Now unajua hata nyinyi mnajua. Now back to depression now, unemployment. Manze itajipa. Now what is the way out?
I kind of think when you speak out.
Yeah, speaking out. But now kuna wenye pia utawaambia wataenda kuona story ati, "Hey, acha nikwambie Eva anateseka. Huyo dema ameniambia story yake. Ha, you people are suffering outside here."
Let me tell you, may I rather go find a random person. Mtu anijui. Nimwambie, "Eh bro, kaa chini nikwambie. Iko hivi na hivi," na ni disappear hata niona tena. As long as nishatoa kwa roho yangu.
Ah, mbona hujaniambia like kwani
You're not a random guy. You know me, wewe unaweza tu ni roast. Kidogo kidogo niamke nipate nisha trend TikTok, IG.
Hey, kwanza nipigie unalia ati, "Hey, imagine."
Acha niacha. Oh, wewe kwanza utacheka. So no, you're not a random person.
Angalia, venye unajifanya gangster. Kwanza venye tumeongelea hapa, usiniambie umekuwa heartbroken. Aki. Venye kwanza hii video nakutumia tu hiyo clip na caption alafu nakutumia.
I'm a gangster. Bad girl Riri.
Ah, ni sawa tu. Anyway, another way out ni avoid peer pressure.
Yeah.
Ukiona mtu ana drive Audi ya 25, manze tulia, ujui penye hiyo Audi imetoka. Kaa pole pole, Futsubishi chape na utembee. Maybe bado God anapenda walking style yako, huwezi jua.
Msee anawachocha wala.
Yeah, you have a nice walking style, bro. Manze tutembee bana. Kwani tunadai tunatembeanga na barabara?
Anyway.
Kila mtu akienda kudrive si jam itajaa.
Usisikie ati ni ati uko na walking style. We go chase your dream.
Okay, chase your dream, but just be patient. Be patient. Not comfortable, but patient. Work, grind, itajipa pole pole. Manze leo buy kiti, kesho buy kitanda au mattress kwanza. Usibuy bed na mattress. Kesho buy mattress, kesho kutwa kitanda.
Buy kitanda ulalie mbao.
Ah, hapo ni mawili, lakini buy mattress kwanza. Pole pole. Ukienda kwa mtu pata amepimp hao, hayakupimp na siku moja. This person began earlier. Yeah, so step by step, avoid peer pressure.
Step by step. Leo ni hii, kesho ni hiyo, hivyo hivyo.
Academically, how do you avoid it? Wale watu wanataka wapate A,
Wewe fanya mwenye unaweza.
do your part.
Kama uwezi, achana nayo.
Pia usiende tu shule ni
At least utasema, "I tried."
Yeah.
Kama uko na hiyo chance, just read. Ikikuja ikuje, ikikataa. Lakini kitu niko sure, like huwezi soma hiyo kitabu yote and then ukose swali moja ama mbili.
Ukikosa hiyo pia bahati yako ni mbaya.
Hapo hivyo basi.
Wamekufuata hadi shule.
Angalia ancestors wako, there's something wrong.
But wewe pia usiende tu shule alafu kazi ni kusakanya tu githeri na ugali ati mi wananiambianga sijui mara ni no read bana, soma kwa bidii. Hata kama inakataa, wewe soma. Do your part, the rest achia Mungu.
Another thing, you look for good people, your friends.
Yeah, find people who can make you grow.
Yeah. If you feel you're not comfortable in a circle, leave.
Sio watu wa kukwambia. It's allowed.
You're not permanent there.
You are the CEO, manze.
You can go, yeah.
Yeah.
You own your own life. Yeah.
Life ni yako na wewe ndio CEO, you fire and hire venye unataka. But then pia usikuwe mtu wa kisu kila time. Tukili unafanya kidogo usha cut off mtu. Acha mood swings pia. Do your scrutiny very well.
Another thing, be happy. Spoil yourself.
At least jipeleke date bana.
Jipeleke baby girl treatment.
Si ati wewe siku moja mimi unipelekangi, wewe unajipeleka.
Jipeleke.
Yeah, jipeleke, enda enda enda.
Yeah.
Siku moja enda tao, buy hata chicken in na cocktail hapo ukunywe, ujifurahishe, urudi kwa nyumba, you feel your worth.
The main thing hapo hivi ni you just be happy.
Hiyo lazima upelekwe tu. Yeah. Just smile.
If you can't be happy, then what's the point?
Hata kama umekasirika kaa tu hapo.
Hata kama umebonda, take your phone, angalia memes, just be happy.
Yeah. Yeah. That is all for today.
Yeah.
The hormone that's responsible for your happiness, serotonin and dopamine, they are produced, some of them, through very simple things. One, smiling. Two, basking in the sun. Three, going out, interacting with nature, listening to music. Manze, there are very many, a lot of them. But then these things are so simple, we don't listen to them. Zinatupita. Talk to yourself on the mirror. You'll make it.
Don't kill yourself.
We're done here.
Supposed to be happy. You know.
Bye. Till next time.